Tundu sio mwoga, alipigwa risasi 16 za machine gun, amelala kitandani miaka 3, amekuwa crippled physically, lakini mentally iko intact 100%.
It is an event that will forever remain as a shocking memory in the minds of many Tanzanians.
Mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko.
September 7th, 2017, Tanzanian opposition leader Tundu Lissu was shot at 32 times while in a vehicle he was traveling in near his home in the capital, Dodoma.
Siku niliyoshambuliwa, aliyekuwa rais marehemu Rais Magufuli alitangaza kwenye television, kwenye national television kabisa, kwamba wale wanaopinga vita ya kiuchumi aliyokuwa anasema anaendesha hawastahili kuishi.
Before the vicious attempt on his life, Lissu had previously complained to being tailed by a car and repeatedly said he feared for his life. Lissu now has metal plates implanted in his body, a bullet that cannot be safely removed from his lower back, and numerous scars. He has undergone 26 surgeries.
Wiki mbili zilizopita nilifanyiwa operesheni tena kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ukiangalia mkono bado umevimba kidogo.
The assailants who shot him remain unknown, and police officials maintain they have no suspect until now. Even after surviving 16 bullet wounds, Lissu ran for presidency and a ticket for the main opposition party, Chadema, in 2020. But for this man, Tundu Lissu, change must come to his country.
Na kwa sababu nilinusurika, nina wajibu wa kuishi, na wajibu wa kuishi ni kuendelea kufanya kazi.
Leah Ngari for Mwanzo TV.